The Playlist.
Uko sawa?
Niko sawa, niko fiti. Nairobi tunasema niko freshi.
Ni Jimmy Gait, eh?
Jimmy Gait, Gate inamaanisha God answers in time.
Yeah. God answers in time.
God answers in time.
Ndo inavyo abbreviate hivyo.
Yeah.
Ndo kirefu chake.
Yes.
Okay.
Yes.
Ilikujaje hiyo? God answers in time.
Nikuwa msanii lakini pia hiyo ndio lesson ambayo Mungu amenifunza kwa maisha yangu ya kwamba wakati ambapo unafaa vitu hufanyika. Yaani vitu hazifanyikangi wakati ambapo unataka, vitu hufanyika wakati Mungu anataka. Kwa hivyo ni bora ukuwe patient, ukuwe mtu ambaye anaendelea na kufanya chenye unaendelea kufanya ukiwa na matumaini ya maisha ya kwamba siku moja breakthrough itakuja.
Breakthrough itakuja.
Yeah.
Yes. Hii ni mara yako ya kwanza kuja Bongo?
Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Dar es Salaam. Nasikianga mkikuita Da.
Yeah.
Na struggle kidogo na Kiswahili kwa sababu sijazoea kuongea Kiswahili Kenya. Lakini natumai ya kwamba Watanzania watanisikiza. Na jambo ambalo limefanya nije Tanzania number one kwa sababu napenda Tanzania sana. Nafuata mziki wa Tanzania sana. Kila siku mimi niko kwa YouTube na tizama vile ambavyo mnaendelea na mziki. Wakenya tunawapenda sana sana mziki wenu. Sidhani kuna siku ambayo unaweza pita mahali hivi kwa street ya Nairobi ukose kusikiza mziki wa Tanzania. Kwa hivyo nimekuja kukutana na watu kama nyinyi, Times FM, na wadau hapa hivi ndio tuweze tukashirikiana kwa mambo fulani kimuziki.
Yeah. Yes. Umeniambia ndo mara yako ya kwanza. Umeionaje Dar es Salaam, Bongo, Tanzania?
Tanzania nafikiri naweza kaa hapa for a very long time. Kama leo nilikuwa naambia my guys, lazima ni extend my flight.
Oh.
Nikirudi kwa hoteli leo naenda ku extend my flight kwa sababu I don't know.
Mpaka lini?
Nilikuwa nikae hapa for a week lakini naona hapa ni kuzuri sana. Nitaendelea kukaa kidogo, nikutane na watu kadhaa, mafans pia nione kama naweza tengeneza mafans kadhaa.
Yeah.
Na pia nikae chini na watu kama nyinyi tukunywe chai, tuongee, nijue Bongo kuko vipi. Lakini nimependa kitu moja ya Bongo ya kwamba mnapendana sana.
Yeah.
Yaani kuna ile undugu.
Love Kenya hivyo haipo, eh?
Well, iko lakini mara tu nilipotua kwa airport, salamu kila mahali nikipita salamu, kila mtu salamu, habari kaka, hata hanijui, habari kaka. Kwa hivyo nimependa sana huo udugu ambao mko nao, na so far so good, na enjoy.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Lakini juzi kuna janga ambalo linitendekea. Niko tu kwa simu hivi alafu vioo za gari ziko chini. Watu wawili wakaja na bodaboda, alafu mmoja akashuka akachukua simu yangu na wakakimbia. Kwa hivyo hilo ndio janga ambalo linifanyikia siku ya pili.
Pole sana.
Lakini isipokuwa hayo nimeenjoy sana kwa Tanzania.
Pole sana. Na by the way hilo ndo somo.
Hata Nairobi kwa hivyo, mitaa zingine kuna zile mitaa ambazo huwezi fanya hivyo. Kwa hivyo si jambo geni, ni vile tu halijawahi nifanyikia kwa maisha yangu. Kwa hivyo nilishtuka kidogo, lakini naendelea sawa, tuko sawa.
Yeah. Imekuwa na athari gani simu yako kupotea?
Uzuri wa technology ni kwamba nilikuwa nime backup kila kitu.
Yeah.
Kwa hivyo wakati ambapo simu yangu ilipotea, nilienda tu kwa Airtel wakanisaidia kuerase kila kitu ambacho kilikuwa kwa simu, lakini nikisharudi nyumbani nitakuwa na simu nyingine, alafu nita login na nitapata kila kitu ambacho nilipoteza kwa simu.
Kizazi sana. Ndo uzuri wa technology.
Yeah. Yeah.
Tumeanza na ngoma yako Our Country. Unaisifia Kenya, unaisifia nchi gani, unaisifia kwa nini?
Our Country ni ngoma ambayo nilitunga kwa sababu ya countries, kwa sababu kila country iko na matatizo ambayo huwa wanayapitia every now and then. Kama sasa hivi hapa Tanzania tumepoteza, na niruhusu niseme tume, kwa sababu East Africa ni kama nchi moja yani.
Yeah.
Tumepoteza 14 soldiers pale Congo, na hilo ni jambo ambalo linasikitisha sana.
Yeah. Yes, yes. Very sad, yeah.
It's very sad na Our Country ni nyimbo ambazo inaweza himiza watu ambao wameathiriwa, na pole zangu kwao, ya kwamba wasione kama our country is going down. Saa zingine kuna matatizo ambayo huwa yanaja, lakini huwa ni inabidi tumkimbilie Mungu kwa matatizo ambayo tunapitia kama nchi, kama sisi binafsi, na tukimkimbilia Mungu atatusaidia na matatizo ambayo tunaendelea kukumbana nayo.
Na tutasimama, hatutaenda chini. Kwa hivyo Our Country ni nyimbo ya kutupatia tumaini kwa maisha kama country, kama individuals, ya kwamba tutaendelea mbele na tutasonga.
Yes. Niliona ulifanya ngoma ya CCTV na katika hiyo ngoma ulimtaja mpaka Mheshimiwa Rais wa Kenya na nini, ukuogopa kumention kwamba CCTV na kukamata and stuff like that?
Hey.
Na kwa yule ambaye haifahamu ngoma inahusiana na nini exactly?
Wajua mimi ni mwanamuziki ambaye naimba mambo ambayo yanatendeka. Yaani siogopi kusema ukweli. CCTV ni ngoma ambayo ina, ukiangalia kama hapa venye nimeingia kuna CCTV ambayo inaangalia kila mtu ambaye anaingia.
Yeah.
Na umuhimu wa CCTV ni kurekodi mambo ambayo yanatukia so that in case of anything hiyo footage inaweza kuwa inachezwa baadaye kuona ni nini haswa kilitendeka.
Yeah.
Nilikuwa nakumbusha watu ya kwamba chochote ambacho unafanya kwa maisha, kumbuka kuna Mungu yuko mbinguni anaangalia, anaona kila kitu ambacho unafanya. Ukifanyia watu vibaya, Mungu anaona, anakutazama na malipo yatakuja kwa sababu kuna CCTV na kuona. Kwa hivyo tenda wema kwa sababu hujui CCTV itafunguliwa siku gani. Yeah. Kwa hivyo hata mapolitician tukiwa hapa, hata hapa Tanzania ama Kenya, pahali popote ni vizuri ukumbuke kwamba kuna CCTV ya Mungu inakuona.
Kuna moja kati ya interview ambayo ulifanya na The Trend katika NTV na all of the sudden ikatokea ukawa unalia. Kitu gani kilikufanya ukalia?
Yaani mliona hiyo hapa Tanzania?
Yes, I saw it. Inawezekana wengine hawakuiona, lakini mimi nafuatilia vitu, so I saw it.
Okay. Wajua kwa safari ya maisha kuna vitu ambazo unapitia changamoto na saa zingine zinaweza zikakuadhiri kama mwanadamu. Unajua watu hufikiria sisi ambao tunajulikana sana hatuna hisia, lakini ni vizuri ya kwamba uwe mtu wa kawaida ama watu wajue sisi ni watu wa kawaida. Wakati mnaongea vitu juu yetu ama mnatutusi ama mnasema vitu ambavyo ni za uongo, saa zingine huwa zina tuadhiri kidogo. Na kusema kweli nilikuwa tu kwa hisia zangu za ubinadamu, na hakuna mtu anaweza ni accuse kwamba nimelia kwa TV, sababu hata kwetu our deputy president kuna masiku kadhaa amelia kwa TV. Ona. Kwa hivyo kulia ni ya kila mtu, na usiseme ati wewe ni mwanaume huwezi lia.
Niliona social media ili react sana.
Well, of course social media, hata hapa najua kuna kitu chochote kifanyika social media wako hapa pale. Kwa hivyo ni jambo la kawaida kwa social media kureact. Na social media inapenda zile vitu controversial yani. Ukiwa mtu mpole watu hawatakuongelelea sana, lakini ukiwa na madrama, yes, tukiwa Kenya tunaonanga Diamond sijui amefanya hivi, Alikiba sijui amefanya hivi.
Oh, mnaona hizo stuff.
Hizo zote tunazifuata kwa mtandao.
Sana sana unaonekana unafanya mziki wa gospel, ya? Yes, kwa nini inaonekana na mziki wa gospel sana?
Yes, nafanya gospel.
Kitu gani ambacho kilikupa inspiration mpaka ukaamua kuja na aina hiyo ya mziki na ambayo ndo una stick nayo mpaka sasa?
Wajua nimekuwa kwa muziki kwa 10 years sasa hivi, na nimeendelea kufanya gospel kwa sababu for me sikuwa nafanya gospel juu ya pesa ama juu ya fame, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo basi ningekuwa nishaacha.
Yeah.
Kwanza kwanza nilipoanza sikuwa na hela hata kidogo, nilikuwa nafanya shows hata for free.
Yeah.
Nilikuwa naenda nafungiwa manyumba, yani nimetoka kwa maisha duni sana, na kama ingekuwa nilikuwa naimba juu ya pesa ama juu ya fame, number one ningeacha kwa sababu of 3 years nilikuwa sina hela hata nini, na nikaendelea kwa sababu ilikuwa ni mwito. Nilisikia gospel ndio Mungu anataka nifanye, nieneze injili ya kupatia watu tumaini kwa maisha. Wakati fame ilikuja, kama ningekuwa naimba juu ya fame basi ningeacha, kwa sababu fame ipo kwa nchi yetu. Watu wamenijua sana na nashukuru Mungu kwa hayo, lakini inspiration yenye niko nayo ni kuendelea kuwa on my path of hope, kupatia watu hope kwa maisha.
Yeah.
Kwa hivyo na nitaendelea, na niko hapa Tanzania pia kuambia wasikilizaji ya kwamba, ama msikilizaji, wacha niongee na msikilizaji ya kwamba chochote ambacho unapitia, Mungu ana uwezo wa kukusaidia ukayashinda majaribu yote ya maisha. Yeah, lakini lazima uwe na ile attitude ya kusema I will make it or make it. Hakuna kitu ambacho kinaweza nifinyilia chini nikae chini.
Yeah.
Matatizo yanaweza kuja lakini nitayashinda. Na hivyo ndivyo mi huishi. Mi face life na attitude ya a winner, not an attitude of a loser.
Oh yeah.
Yeah, I'm a winner, man.
Yes, I like that. For 10 years umekuwa unafanya gospel. Kumeshakuwa na challenge yoyote ile kutokana na aina ya muziki ambayo unaifanya?
Yes.
Of course, siwezi kuwa na straight line ama smooth life. Kuna challenges ambazo zimekuja. Kuna ngoma ambazo nimefanya ambazo watu hawakuzipokelea vizuri.
Na nilikuwa nakuja huko, ndio maana nimeanza hapo.
Yeah. Kuna ngoma nyingi sana nimefanya zikahiti na zikakuwa kubwa sana zaidi. Lakini pia kuna zingine ambazo nimeimba nimetusiwa na watu, waona. Kwa hivyo ni changamoto za maisha.
Hiyo ndio nilikuwa nataka uiseme. Usingesema hiyo nilikuwa narudi.
Alright, ngoma ambayo nataka kuintroduce sasa hivi inaitwa Cool Your Temper. Ngoma zangu zote karibu zinaongelea juu ya matumaini kwa maisha, tumaini, hope. Na hili ni ngoma ambayo inaongelea kuhusu when you're facing troubles or situations, cool your temper. Yani relax kwa sababu kila kitu kitakuwa sawa.
Relax yo. Easy.
Kuna ngoma pia ingine inaitwa Kuna Day. Inakwambia ukiona wengine wanaendelea na huendelei, kuna day yako pia inakuja. Kwa hivyo nyimbo zangu zote ni za kupatia watu tumaini. Na hii ngoma inaitwa Cool Your Temper na ni ngoma ambayo inaongelelea juu ya maisha. So ningependa kushukuru Watanzania sana kwa sababu ya kunipa hii fursa kunisikiza, wanaonisikiza, na asante kwa Times FM, na washukuru sana kwa kunipa hii fursa kuja kuzungumza na wafuasi wa Tanzania. Hata kama Kiswahili yangu ni ngumu, ni mbaya kidogo, lakini najua nitakaa hapa na nitajua kabisa kama Mswahili. Na nawapenda sana Tanzania, ndio maana nimekuja mimi mwenyewe na najua tutaendelea kushirikiana pamoja.
Yeah, kizazi sana.
Tafadhali ni support. Naomba support yenu wa Tanzania kwa sababu tunawapenda sana Kenya.
Yeah.
Sana.
Social media situation yako?
Yeah, Instagram ni Jimmy Gait KE, Facebook Jimmy Gait, Twitter Jimmy Gait, YouTube Jimmy Gait.
The Playlist.